Niliamua kwa ni mwendelezo wa ziara hizi za kukagua miradi ya CSR pamoja na miradi mingine. Nimeshaenda karibu kata nyingi, imebaki chache kama hata kata tatu hivi kati ya kata 26. Lakini nilichofurahi ni kwamba angalau kila mahali ambapo nimeenda angalau kazi inaanza. Na haya ndio yalikuwa matamanio yangu tangu mwanzo kwamba tunazo fedha za CSR ambazo huku wenzetu wanalia sana kwamba hawana vyanzo vya mapato. Sisi tuna fedha nyingi, shida yetu ikawa ni uongozi, namna ambavyo fedha inaweza kutumika. Kwamba miradi kama hii ingekuwa imefanyika tangu nyuma huko kwa wenzetu ambao walipata fursa, leo tungekuwa tuzungumza habari ya nyumba za walimu, tuzungumza vitu vingine. Nimeanza leo ziara kuanzia pale shule sekondari ya Mlito, napongeza walimu wanasimamia watendaji, lakini pia madiwani na wenye viti wa vijiji. Mlisaidia pale karibu milioni 75 kwenye kijiji cha Mlito na sekondari.
Tumetoa milioni 100 kutoka kwenye kata ya Matongo.
Kwa hiyo pia wanaendelea vizuri. Nimekuta pale kuna jengo wenyewe bado wapo chini, wapo kwenye msingi, nyumba ya walimu 2 in 1, lakini darasa pale kwenye msingi milioni 50. Wenyewe mradi pale mwenzetu Kemambo na miradi milioni 342 kutoka kwenye bonde la Ziwa Victoria, wapo kwenye hatua mbalimbali. Maana yake kama ule mradi unafanya kazi vizuri na maji yapo. Kwa mfano ile kile kisima cha Mlito kijijini pale kinatoa maji lita 16,000 kwa saa moja. Maana yake itapunguza changamoto ya maji katika ukanda ule. Lakini nimekuja hapa pale Kerende ambako na wenyewe pia wapata fedha CSR wana milioni 100 wamejenga uzio kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa katika ile hospitali ya Nyamongo, kituo cha afya, lakini pia wana milioni 30 ya ukarabati nyumba ya mganga, wana milioni 100 wodi ya watoto, wana milioni 53 kununua madawa, wameshaagizwa kwenye hatua mbalimbali.
Sana kituo cha afya
Nimeenda pale kiwanja, wenyewe wanajenga jengo la utawala milioni 70, wapo kwenye hatua kama hii. Wanajenga pia nyumba ya watumishi 2 in 1, wapo kwenye hatua nzuri. Nimekuja kwako hapa kata ya Matongo, tumeanza kule shule ya msingi Matale Nyanangolo na Nyangoto, hapo kwenye hatua nzuri, nyumba za walimu za kufanya kazi.
Matale na Nyangoto.
Lakini hapa pia nimpongeze mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani. Hapa tuna shule mbili mpya ya Bichune na ilichofurahi ni kwamba mmeangalia mambo muhimu. Kufanya Bichune pale mnajenga nyumba ya mwalimu ilikuwa kwenye hatua nzuri na wiki iliyopita. Sasa tutakuwa labda nakaribia kufunga lenta, lakini nilikuta mmeweka milioni 100 kwa ajili ya maabara na mmetenga mwakani fedha nyingine milioni 50 utakuwa umekamilisha. Itakuwa ni shule chache ambazo zina maabara zimekuwa complete. Hapa umejenga madarasa, shule nzuri, nyumba ya mwalimu imekamilika, umeingia walimu walikuwa wanaambia nyumba nzuri kama ya mawaziri.
Mawaziri.
Wengine wanakaa chini ya miti au kwenye makuti au hawana kabisa.
Ni kweli.
Lakini hapo umetenga milioni 150 ya maabara na hapa kuna milioni 140 na hapa tuliposema jengo hili ni watu wa Swara. Niseme tu kwamba hapa tulikutana kwa kikao. Mimi ni mjumbe wa kamati ya madini na nishati kwenye kamati ya kudumu ya Bunge. Waliahidi kwamba watasapoti kujenga nyumba hapa na nikakuta hawajaleta. Kwa tulizungumza kwa kupigia simu kaniambia hawajaleta. Nashukuru kwamba wameleta mkandarasi watajenga. Kwa hiyo nitoe wito pia na watu wa huduma wengine. Sheria inawataka watu wa huduma. Humu kuna kampuni hapo zaidi ya 200 kwenye Barrick North Mara. Kwa hiyo ina maana hawa wametoa nyumba milioni 70. Kama tuna makampuni 200 wanaweza kujenga nyumba 200. Ina maana eneo hili lingeweza kupunguza changamoto ya watumishi. Tuna walimu hapa wana nyumba, tuna madaktari, tuna manesi na watumishi wengine, watendaji wetu wa kata na vijiji watusaidie pia kujenga nyumba yao, wanasaidia kutoa huduma, lakini pia kuna mahusiano. Ni kwa sababu kama kampuni inafanya huduma kwetu hapa, wakifanya hiyo kazi itatusaidia. Mimi nihimize pia madiwani wengine kata zingine. Niliwaambia wenzetu kwamba wote wanapiga kelele kwenye siasa hizi, siasa ijayo ni siasa ya kisayansi. Tutabadilishana watu na huduma. Kama unagombea mwenyekiti, lazima utuonyeshe. Miaka 5 ulipotea fedha hapa za SCR tulikupa, una milioni 313, lazima zionekane kwa macho. Sasa hiyo siasa inakuwa ni rahisi kwamba muda wangu miaka 5 nimejenga shule mpya ya Matongo, nijenga shule mpya ya diwani pale ya Bichune, mwenyekiti atasema, mwalimu atasema, sasa mwalimu unanipinga mimi, angalia mnakaa watoto nazalia humu nyumba nimejenga mimi, kulipinga tena nipinge. Hiyo haikubaliki. Yaani unakuwa na vitu ambavyo unavifanya. Na mimi kwa kweli ningependa kwamba hiyo fedha hii ni awamu ya kwanza kwetu. Kulikuwa na wasiwasi kwamba tukipata fedha inawezekana isitumike vizuri. Nataka niwaambie kwamba viongozi wetu wa wilaya na mkoa na taifa tulilalamika, fedha zimekuja, wenye vitu wa vijiji, madiwani wenzangu, watendaji wenzangu, miradi hii isimamiwe kamilike. Tusingepata changamoto hata kidogo. Nimepita maeneo yote, kazi inaenda vizuri. Na bahati nzuri tulikubaliana kwamba wanaopewa hizi kazi zile shilingi bilioni 5.6 ambazo zimekuwa pumped kwenye jimbo hili na zingine zijazo mwaka ujao, tunataka kazi hizo kama sio asilimia 100 basi over 90% wafanye kazi vijana wetu katika maeneo haya.
Labda itokee kama kweli mtu wa fundi hayupo au kuna jambo lipo nje ya uwezo huo. Lakini kubwa zaidi kwamba miradi isimamiwe. Niliongea na mkuu wa mkoa, anasema yeye anafuatilia kwa karibu, kwa sababu kuna fedha zile ambazo wenzetu walipewa mwaka 2019 2020, ndio kuna makando kando hayo. Unapewa milioni zaidi ya milioni 100, nyumba hii haikamiliki. Wamejenga mabweni pale karibia milioni 300. Mpaka leo imekuwa white elephant. Sisi hiyo hatuhitaji kufanya. Hiyo lazima fedha tumekubaliana viwango, miradi isimame na ikamilike na iende sawa sawa. Sisi tunataka tufanye kazi ili sasa tutengeneze heshima ya serikali. Na sisi viongozi wa CCM, kazi ikiwa nzuri ndio siasa. Maana kura za Mama Samia zinakuwa zimenyoka, za madiwani zimenyoka, za wenye vitu zimenyoka. Labda kama mtu anataka, mimi bado nataka kuombea, labda kama sio wenzangu. Mimi bado nipo sana hapa. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo tunafanya kazi usiku na mchana kwa sababu tunajua kwamba watu hawa walituamini, wakatupa dhamana, lazima tuonyeshe uongozi. Na kama kuna changamoto katika utekelezaji wakati wa malipo, msisubiri, tupeane taarifa. Mkurugenzi, tulikuwa juzi kwenye kikao. Wewe unasema una upungufu wa madawati zaidi ya viti na meza zaidi ya 700 kwenye kata hii. Kuna shule moja wana upungufu wa madawati 400, shule moja ya msingi. Na watoto wengi bado katika jimbo hili wanakaa chini, hawana viti, walimu hawana nyumba. Kama mkurugenzi, lazima tukubaliane, kila mkuu wa idara kwenye idara yake, kwenye fedha ya CSR, fedha kutoka serikali kuu, fedha ya mapato ya ndani ipangiwe kuondoa changamoto za watu. Kwa hiyo tukamwambia kwamba yeye akae na wenzake wafungiane. Nasikia hapo Nyamwaga hapo. Nilimwambia juzi mfungiane, mtuambie hii issue ya madawati. Tuna msitu pale hapa Mlimba. Ile fedha ambayo tumetenga karibu bilioni 2 ya madawati, tuna msitu pale wala hautusaidii. Kama ni kuomba kibali tuombe kibali, miti ipasuliwe, mbao tusombe madawati watoto wapewe. Kama kwa sababu itakuwa ni gharama kubwa sana wao, kwa sababu anakaa chini, maana kila siku mzazi anatoa sabuni na kiwi ili mtoto afue nguo uweze kumlisha. Sio sawa sawa. Kwa hiyo tulifanyia kazi, mkurugenzi ambaye ndani ya muda mfupi tunaambia wale watu wa idara ya elimu msingi na sekondari, watu wa idara ya afya, kile watu watuambie vipaumbele, changamoto ni zipi. Kwa mfano kuna zahanati wamefungua, unakuta milioni 1 tu kutengeneza mbao, mabenchi na makabati, mkurugenzi hajapeleka fedha. Hiyo sio sawa.
Hapa bado tuko ndani ya kata ya Matongo, kata yetu ya Matongo.
Miradi mingi kwenye kata ya Matongo tumepata miradi mingi ya pesa CSR
Na hizi ni shule mbili ziko hapa, ni shule ya msingi Matale na shule ya msingi Nyangoto.
almost karibu bilioni 2.2.
Kwa haya ni makazi ya walimu wa shule ya msingi Matale.
Ambapo tuna mradi mkubwa ule wa maji tuliopita kule unaendelea, uligharimu kama milioni 999 na bilioni 1.2 ikaja kwenye miradi ya elimu.
Lakini pia tuna ujenzi mwingine, naona jengo liko pale, pale ni shule ya msingi Nyangoto. Kwa hiyo tulipata miradi hii tumepewa milioni 70 pesa za CSR.
Kama hapa umeona tuna maabara zile tatu pale zinajengwa na 2 in 1 mbili kwenye CSR.
Na kama unavyoona kazi inavyoendelea, tumefikia hiyo hatua, lakini kuna changamoto. Hawa mafundi wanaanza kulalamika, shida ni malipo yanachelewa, maana amefika mpaka hatua hii hajalipwa chochote, na wengi wameshaandika certificate, kwa hiyo zinachukua muda mrefu.
Mjini kati tunajenga shule mpya, tumeanza na madarasa 7 primary, kile kijiji hakikuwa na shule, nayo inaendelea pale mjini kati. Nyabichune pia tuna 2 in 1 na tuna maabara, na maabara zote tatu zinajengwa kwenye ile sekondari mpya, na pia tuna madarasa matatu yanaendelea.
Tutapita na kijiji jirani pale cha Matongo, tutaangalia mwendelezo. Kwa hiyo tunaomba tupate msaada, tupate pesa kwa wakati tumalize, maana hii miradi ilikuwa ndani ya siku 60 pia imekamilika, ni Januari na inakaribia.
Kwa hiyo ujenzi unaendelea ndani ya kata, na hili ni toleo la kwanza la sisi la CSR ndio tumeanza nalo, na imani miaka inavyozidi kuja nafikiri tutakuwa wanakuja kuona ni mfano sasa pesa zinatumika vizuri.
Kwa hiyo tukiwalipa mapema tuweze kukabidhi, tuweze kupokea pia miradi mingine mipya itakayoanza mwakani. Karibu sana mheshimiwa.
Maana huko nyuma nyumba kama hii ilikuwa inajengwa kwa gharama kubwa sana, nafikiri iko pale shule ya msingi Nyangoto milioni 107, lakini mpaka leo haijakamilika. Lakini sisi tumekamilisha ile nyumba unaiona pale mpya milioni 71 imekamilika na wamehamia, na hizi zitakamilika kwa milioni 70. Kwa hiyo usimamizi wa zile pesa uko vizuri na tunaendelea vizuri. Sema shida iliyopo, niliongea juzi na afisa elimu kata, tuna upungufu mkubwa sana wa madawati. Tuna upungufu wa madawati sekondari zetu zote. Alinipa hapa, ndio nilikuwa naangalia, tuna upungufu wa madawati, jumla madawati na viti na meza 721 ndani ya kata, na form 1 wanaanza nafikiri Januari. Sasa kwenye pesa ya CSR makao makuu pale halmashauri tumetenga hela nyingi sana ya kutengeneza madawati ambazo wasambaze, lakini mpaka leo nafikiri ule mradi haujaanza. Tunaomba kama utamuhimiza mkurugenzi yale madawati yaanze mapema ili tuweze kupata ule mgao. Tulitenga pesa pale, nafikiri nimesahau ni kiasi gani, lakini madawati mengi sana. Kwa hiyo sisi tuna upungufu wa madawati karibu 700 kwenye kata nzima. Kwa hiyo tunaomba tutatusaidia tuweze kulipata mapema.
Hata kwenye mfumo wa serikali bado ilikuwa haijaingia mpaka leo. Kwa hiyo tunaendelea kuilia kama ni huduma za nini, kila kitu tunaigharamia kama serikali ya kijiji. Kwa hiyo lakini mwalimu alituambia kwamba inawezekana Januari wanaweza kuwa wameingizwa kwenye mfumo kwa ajili ya kuhudumiwa na serikali. Lakini pia tuseme kwamba kwa sababu mwaka huu tuna watoto wanaingia form 3, Tuna walimu 9, lakini kama vile nimekueleza kwamba hatuna mwalimu wa hesabu huko nyuma na mpaka leo. Kwa tungehitaji msaada mkubwa kama tunaweza kupata mwalimu wa hesabu ili watoto wakajifunza vizuri.